Tumemnyoa pala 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 kama kalio, tumemnyoa pala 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 kama kalio, tumemnyoa pala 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 kama kalio, tumemnyoa pala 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 pala.
Ah, Mganga Baisa. Naona upo site.
Naam, kama kawaida. Vipi tena, mbona tumefuatana huku?
Ah, mganga. Bwana mganga, kama unavyotuona ndugu yangu hapa, hii miguu yote minne ilikuwa inakuja kwako, tunakutafuta wewe mganga.
Naam,
Tulikuwa tuna shida mganga.
mna shida sasa, nataka niwasaidie.
Kabisa. Mimi bwana nimekaa na ndugu yangu, tumeangalia mazingira yanavyoendelea, kijiji kinavyoendelea, kuna vitu hatuvielewi.
Hapa ndo mmefika kwa mganga wa kijiji.
Kabisa, na si ndio maana tukakufuata.
Naomba mnieleze nini ambacho mkielewi.
Mganga Baisa, kama vile juzi tukio ambaye ndugu yetu katutoka hapo ghafla tu bila kuumwa, bila shida aina yoyote. Umeona?
Yaani licha tu ya hivyo mganga Baisa, sio tu huyo msiba. Yaani hapa tunavyokuambia kuna mtoto hapo anaumwa, hatuelewi sijui degedege, degedege sijui pepo lile, yani hakieleweki hata anachoumwa ni nini. Wameenda hospitali hamna kitu.
Kwa hiyo nyewe mnataka labda tufanyaje? Na
Bwana hapa mganga, si tulivyokaa na ndugu yangu hapa, tumeangalia, tumechekecha, kama yule ulo mtoa nywele kapoa, hamna chochote kinachoendelea kwake, hamna kitu kabisa. Sasa hapa tunachojifikiria ni huyu chawa wake Kobelo.
teka kijana kenye vinywele kama Bob Marley.
Yaani yule tulichokuwa tunakiona mganga Baisa, yule tungofoe zile nywele tutoe na yeye awe kama mwenzie, aendelee tu kwa hivi, ka degedege kakamatwa yule.
Basi hilo ni jambo dogo sana. Na hapa mlipolileta ndiyo makao makuu. Yaani hapa ndo wa Konde Gang mmeileta kwenye Konde Village. Sasa cha kuwasaidia,
Ndio mganga.
mimi nalipeleka kwa mwenyekiti. Mwenyekiti akinipa tu ruksa, akasema ni mnyofoe na kale pale hatutakanyoa nywele tu, kale tutakatoa mpaka utumbo.
Ndio. Ndio.
Mimi ndo mganga wa hiki kijiji, tumbo.
Kabisa hivyo hivyo mganga. Yaani hivyo ndio itakuwa vizuri.
Basi ili mmelileta maabara, yani mmelileta nyumbani.
Tunashukuru mganga.
Sasa naombeni muende, naombeni muende, hamna kitakachoharibika. Tumemnyoa pala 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 kama kalio, tumemnyoa pala. Hii ndio field yako ya kwanza, na mimi nitahakikisha kwamba hii field unafaulu, yani mkuu tutampelekea majibu mazuri. Sasa leo tunakuja kumwangalia yule mzee Kipala ambaye anajifanyaga yeye ndo mjuaji sana kwenye hiki kijiji. Umekuja kwa kiufundi kama mjuaji vile. Ushaanza kuzoea zoea eh? Umenogewa na uchawi. Na huku kuna mengi. Hayo leo yaona ni machache. Sasa huyu mzee Kipala mbona hatujamuona ndani? Na pale ndo waga anapenda sana kushinda, lakini leo naona haonekani. Sijui atakuwa ameelekea wapi. Sasa hili lisikupe tabu. Hii field hautafeli. Mimi ndo mwalimu wako wa zamu. Twende tukamwangalie sehemu nyingine.
Ah, mrembo. Mambo vipi mrembo?
Poa.
Mtoto mzuri kama wewe unafaa kuwa na watu kama mimi. Unaona nilivyo show, afu mtu wa town. Unaona nilivyo. Natakiwa nikutoe huko kijijini nikupeleke town uendelee pale bata fulani. Unajua?
Mawazo yangu nilikuwa nayo ndani ya kichwa unichanganye wewe. Mimi nawaza mambo ya kupandishwa cheo na bosi wangu. Iweje tunaambia mambo ya mapenzi? Mimi Sheruba, mimi nataka kuwa na wewe kivipi?
Mimi mwenyewe nilikuwa nakujaribu. Mimi mtu gani nianze kutembea na vitu kama hivyo? Vimbilikimu.
Siwezi. Kwa hiyo niwe na wewe. Hivi jiangalie wewe uko na mimi kweli? Wewe vinyewe vimekusimama kama vile wapiga shoti ya umeme. Eti mimi niwe na wewe. Wewe utanifanyia nini mimi? Utatimizia kitu gani? Niache bwana na stress zangu.
Alafu nilikuwa nakuangalia tu. Mimi sio vitu vyangu wewe. Kimbilikimu, alafu kitu chenyewe white. Mimi napenda vitu black, alafu vitu fulani cream. Wewe nilikuwa nakujaribu tu.
Tukana mimi? Wewe kunitukana mimi? Subiri nitakuonyesha ndani ya kijiji hichi.
Sasa utanionyesha nini mimi na ufupi huo?
Na utaona.
Nitolee umbilikimu wako.
Mizimu ya unene, mizimu ya unene inataka wembamba. Mizimu ya unene inataka wembamba. Mizimu ya unene, mizimu ya unene inataka wembamba. Mizimu ya unene inataka wembamba.
Mkuu, huyu mgeni wa kijiji anazidi kunichanganya akili yangu. Ametoweka mgeni wa kijiji mkuu, naomba unisaidie. Nisaidie mkuu. Sielewi nafanya nini mpaka sasa hivi. Sielewi.
Binti Kombo, nilishakueleza kuwa mgeni wa kijiji na mganga wa kijiji ni damu moja. Unashindwa kuelewa nini, Binti Kombo?
Mkuu, naomba msaada kwako mkuu. Nachanganyikiwa mpaka sasa.
Binti Kombo, unaweza ukaenda, unaweza ukaenda, unaweza ukaenda. Mizimu ya unene inataka wembamba, mizimu ya unene inataka wembamba. Unene.
Kivumbi leo. Tulieni, tulieni, naomba mnisikilize. Naomba mnisikilize kwa makini. Nimewaiteni hapa kuwafahamisha kwamba kuna jambo nataka kuzungumza na nyinyi. Huyu mgeni wa kijiji anataka kusumbua sana akili zetu. Mnanielewa?
Ndio.
Hili jeshi la Zambarau, naomba muwe makini sana. Sitaki yale mambo ya miaka miwili iliyopita yajirudie tena. Mmenielewa?
Ndio mkuu.
Ndio mkuu. Mmenielewa?
Ndio mkuu.
Naomba mtulie. Naomba mtawanyike, kila mtu aende akafanye kazi zake.
Mama.
Mage.
Shikamoo.
Maba kwema.
Mji huu
Ipo, nimekuja hapa nakaribia siku ya tatu.
hata kuja kwangu naona shida Mage.
Nakuja jamani. Kuja mama yangu jamani, nilikuwa nataka nipange siku mbili tatu nije.
Haya, vipi huyo mume? Vipi maisha ya mumeo huko mnavyoishi?
Nashukuru Mungu, yani mwanaume yani sikutarajia kama atakuwa vile.
Ametulia kabisa.
Yaani katulia mwanaume ananipenda jamani. We acha tu.
Sasa na wewe Mage utulie. Umenielewa?
Ah, hamna ndio hivyo hivyo tena mama yangu, nitatulia, nitafanyaje?
Utulie bwana.
Ah. Ngoja nikuangalizia hapa mama yangu kunywa angalau kasoda. Shika hii hapa hela ya soda hii utakunywa angalau.
Haya mwanangu, asante. Haya Mage.
Haya mama.
Yaani huyu mtoto hivi ananijua vizuri mimi, ananisikia. Ananipa mimi buku. Hey, nafikia nijui kwenye kijiji hiki mimi ni nani? Mimi ni mwenyekiti wa mchana na usiku. Sasa leo hii atoke anapotoka huko, nafikia hajaniuliza vizuri maisha yangu yapo vipi na ninaishi vipi. Sasa ibuku na hiyo ndoa yake anayolingia eti ana ndoa na ndoa, ibuku itamtokea puani. Nafikia anijui vizuri mimi. Anielewi, atanielewa tu.
Bosi, lazima utakuja katika eneo lako. Umekuwa mbishi sana kunipandisha cheo. Lazima tu hii dawa itakufikia.
Mume wangu.
Wewe. Hapo hapo, ehe, wapi? Wapi? Ehe. Wewe usisogeze hata. Wapi wapi? Wewe!
Mume wangu bwana, mbona acha masiala.
Nisikilize. Nilikuwa nakusubiri kwa muda mrefu sana. Mwanamke mmekaa kaa tu kiwanga wanga cho.
Wangu
Si wewe mume wako nani? Mnani? Futa kwenye mdomo wako kama mimi ni mume wako.
lakini mume wangu bwana, mume wangu mimi nimefanya nini?
Nisikilize wewe ni nini?
Kuna nini kwani? Nimefanya nini?
Wewe na familia yako na mama yako wote mmekaa huko mnakaa mnanilogaloga tu mimi hapa.
Eh bwana, kuwa serious basi. Yaani mimi nikuloge wewe?
Acha masuala ya kichawi chawi kwangu mimi hapa umedunda. Umedunda. Tena nilikuwa na
Nini mume wangu, mbona hivyo?
hebu toka.
Mbona hivyo lakini mabegi vipi tena mume wangu?
Nini? Nini? Sikutaki, rudi kwenu.
Mimi hapana, mimi siendi popote.
Utaenda kwenu. Unanijua vizuri? Unasogeza miguu. Na nakwambiaje? Mimi kwako sijafuata uzuri. Uzuri wako huo nenda kapikie keki sasa kama unafaa kupika. Kudadadeki. Mimi sichezewi, mimi kama mnaloga loga tu mnaniloga kibanda changu hiki hapa simalizi, nina ndoto ya kupaki hata boda boda. Haziji. Kisa kama mwanamke kama kale. Pumbavu. Hivi kwanza mimi sijui hivi ndio itakuwa nilishikiwa, nilitamkiwa mimi kwamba nimekubali kukuoa wewe. Yo.
Ehe, bora hata tulivyokutana hapa njiani. Hivi Mima, unajisikiaje kila siku nakufuata, alafu pesa yangu mimi mwenyewe nimekukopesha, alafu bado hunilipi? Unajisikiaje?
Kwa hiyo hata kama unanidai, ndio unanidai kwa staili hiyo.
Nadai haki yangu.
Hata kama ni haki yako, kaa kwa kutulia, utalipwa. Utakiwa uvumilie. Unajua hela sasa hivi ni ngumu eh? Kwa hiyo inabidi usubiri. Mtu atakapopata hela atakulipa.
Ndio maana Utalipwa, kaa kwa kutulia bibi, na ndio maana huolewi. Kwa hizo tabia zako ulizonazo. Kudhulumu watu tu. Tazame kwanza.
Siolewi?
Ndiyo, kwani hujasikia?
Hey, yani hapo mama umeyakanyaga. Kitakacho kukuta wewe.
Tumbo langu. Tumbo langu. Kimenikuta nini?